Dada, samahani. Samahani kidogo. Dada, mambo vipi?
Safi vipi?
Sasa tunakuona.
Nipo.
Yani kwa nasema hivi.
Mm. Eh.
Yani nimetoka nakufahamu.
Eh.
Presha zangu hazielewani kabisa. Alafu kumbuka mimi mwanaume mtu mzima. Watu wazima hawaongopagi. Hawaongopagi. Wanasemaga kweli. Yaani mimi nimekupigia mahesabu siku nyingi. Lakini kaona mtu mzima ende ado ado. Bila kukurupuka. Unaona bana? Lakini ingekuwa vijana hapa, ingekuwa matatizo. Unaona? Sasa nakuomba kitu kimoja. Mimi nimependa kabisa ule uwe mke wangu wa ndoa kabisa.
Mimi na uzee huo uliokuwa nao
Nitatimiza hizi nyeupe hizi ni ulemavu tu dada. Sio kwamba ni ulemavu ni nani. Mimi na miaka 22 tu.
shida ngapi?
Utu tweupe utu ulemavu, sio mpaka apatikane mtu mwe ana tumkono tumepinda au mguu. Ulemavu ni ulemavu. Sio maana uko kichwani hamna. Mimi nakwambia wewe cha muhimu nielewe. Kuliko vijana na wapiga mistari, wanapiga mistari we, wanapiga mistari. Lakini mimi kabisa, yani mimi I love you kabisa yani.
Eh, vipi mzee, mbona unapupa sana wewe?
Sio pupa yani naashiria kwamba yani
Unaashiria nini? Ongea nikuelewe. Mbona unapupa sana?
sio pupa, naonyesha kilichoko moyoni kabisa. Unaona? Unaona dada, uko vizuri.
Mbona sikioni kilichopo moyoni mwako?
Uko vizuri, hapo umependelewa kwa kweli. Yani utafikiri msafara wa rais humu, yani zile pikipiki zile yani kwa raha zako. Mimi sikutatizo, ukitaka hela yoyote mimi naenda kurokoa pesa zako. Nina haja gani tena ya kubania bania hela nikiwa na mtoto mzuri namna hii? Wewe yani kwa raha zako utafaidi maisha. Unaona? Mimi niko vizuri, najielewa, naheshimu. Unaona mama? Yani kwa kweli, yani
Unaangalia nini?
nilikuwa naangalia yani jinsi ambavyo kupendelea yani. Yani wewe mimi mali zangu zote. Yani wa kwanza wewe. Zote wa kwanza wewe kuitumia kuliko hata watoto wangu.
Mimi.
Na sio lazima nikupe kwenye akaunti yangu, nakupa na wewe mpaka namba ya siri ukijisikia unaenda na draw.
Mimi.
Wewe. Ili ujue mimi na kubelieve na kuhate you.
Unanithibitisha? Nitaamini vipi? Unani hate me tena?
Hey, I love you.
Unani hate me tena?
I love you. So much much.
Unanithibitishia vipi hivyo vitu nitavipata?
Hata leo unataka shilingi ngapi?
Kama dola 500.
Dola 500.
Mm.
Yaani dola 500?
Mm.
Yaani ni kitu kidogo kwangu. Mimi, yani mimi sisi ndio wale tunaojulikana.
Usiniambie. Wow.
Baby.
Unaona bana? Sasa bana maraba.
Baba shio. Baba huyu ndio yule ambaye nikwambia mchumbangu anataka kuoa. Baby, huyu ni babangu.
Unasema
Sijasikia unasemaje?
Huyu ndio yule mchumbangu ambaye nisema nataka kuoa. Ipo siku nitakutambulisha. Ndani nakuta mnaongea habari za kumoa dola.
Huyu babako.
Ndio babangu mzazi, hauoni tumefanana?
Babako mzazi kabisa.
hivi wewe unajielewa sawa sawa? Baba anapoongea akiwa faragha, kwa nini unajichanganya? Kama mliongea kwa nini muongelee hapa? Sika adabu na heshima. Sika adabu na heshima. No.
Baba, lakini nilishakwambia nimepata mchumba ndo huyu.
Sasa awe mchumba, awe msebule, nishaelewana naye. Kama unataka korofishana baba yako, upate laana kasana.
Basi mimi naachia mmaliza nini nyenyewe.
Kwana ni samu. Unajua na mimi nakaa mwenyewe tu, sina nitaleta mtu mzima mzee. Uongo uongo dada.
Kweli.
Nipe tano.
Twenzetu bwana.
Twende zetu unaona? Kwa raha zako yani mimi najulikana.
Tunajiachia.